I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani.
MwAnA kWeTu alijiuliza maswali mengi, hakupata majibu, lakini alisema moyoni kuwa leo nitajifunza jambo jipya maishani mwangu.
There's always just a chance at Jabulani.
Aliwatazama watu wanne waliokuwa naye, aliwatazama vizuri na alibaini kuwa kwa umri wao wote walikuwa wadogo kwake, huku alidhani pia wao walidhani kuwa MwAnA kWeTu ni kijana mdogo. Pia alitamani kufahamu juu ya uelewa wa ndugu hao katika masuala ya kitaifa. Hapo alibaini kuwa yeye bado alikuwa kinara katika kundi hilo. MwAnA kWeTu japokuwa alikuwa mdogo kwa umbo, lakini alikuwa mkubwa kwa mambo hayo mawili ya awali. MwAnA kWeTu alitamani kujua aiba ya kila mmoja. Hilo alilipa muda, maana baadaye aiba ya ndugu hao alizifahamu hata kwa milio ya simu zao pale zilipoita na walipoongea na jamaa zao.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani. And we
MwAnA kWeTu alikumbuka kusali sala ya na kukimbilia kimya kimya, huku akiendelea kuzifahamu na kuzichambua aiba za ndugu hao wanne.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Akiwa katika kujifunza hilo, ndugu mmoja wapo alifungua redio ambapo ilikuwa majira ya saa 7 za mchana na utambulisho wa matangazo ya redio hiyo ulisikika,
DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Waasi wa M23 usiku wa kuamkia leo Ijumaa wameshambulia eneo la Mayutsa katika mji wa Sake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao walijaribu kukidhibiti kilima muhimu katika mji huo wakati Rais Felix Tshisekedi alipokuwa akizungumzia kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi.
huku ripoti moja ya sauti ya kiongozi ikisindikiza ripoti hiyo. Ripoti hiyo ilikamata mawimbi kwa muda mchache, alafu ikakata.
Chapter systems are offline.
Number one for today's hits and all-time favorites.
Kwa mbali ulichezwa muziki ambao MwAnA kWeTu hakuweza kuutambua. Jamaa mmoja akasema, naona mawimbi hayakamati vizuri. Alafu ndugu mwingine akasema, huyo jamaa vipi?
Ni mkweli na kweli yupo vizuri au vipi? Mjadala ulianzia hapo. Unajua haya mambo ni magumu sana. Mimi nachoweza kusema, kuna vijana wanafanya kazi ya ubawabu nyumbani kwake, wakibadilishana usiku na mchana. Vijana hawamzungumzii vizuri. Kwanza mazingira ya ubawabu kwake ni magumu, hakuna hata sehemu ya kupumzikia. Mdau wa kwanza akasema ni kweli? Jamaa akajibu ni kweli, na kama hilo halitoshi, pale kwake kapanda miti mingi ya matunda, yaani matunda hayo yanajiangukia yenyewe. Ole wako uingie tamaa ya kuokota, iwe embe au tunda lolote, hapo hairuhusiwi kabisa. Jamaa anasali sana na ni mnyenyekevu, shida ipo hapo lindoni kwake. MwAnA kWeTu alikuwa mtulivu mno, kwa kuwa sasa anapata uelewa wa ndugu hao, yaani ya kuwa hawapendi tabia ya uchoyo walioiona ubawabuni baada ya kusikia sauti ya kiongozi yule redioni, baada ya mawimbi ya redio kukatika. MwAnA kWeTu akajisemea moyoni, leo ndio leo, asiye mwana aelekejiwe. Katika haya magumu mazingira nitajifunza mengi, na kama nikijaliwa uhai nitayasimulia mengi. Mazungumzo yanaendelea. Duniani tumeumbwa watu tofauti sana. Ukifika nyumbani kwa mzee Mizengo Pinda ukiwa bawabu pale hadi raha, sio kama kwa huyu jamaa uliyemsikia. MwAnA kWeTu akastaajabu moyoni, he, kumbe hawa jamaa wanamfahamu pia mzee Mizengo Pinda. Jamaa akaendelea kusimulia, pale pana kibanda kizuri cha mabawabu, unaweza kukaa vizuri, unaweza hata kulala. Ukiamka unaoga na kubadilisha nguo na kurudi zako nyumbani baada ya lindo. Jamaa kando akasema, kumbe Mizengo Pinda ni muungwana sana. Jamaa akajibu, muungwana sana yule mzee. Tena kwake pia kuna miembe na miti mingi ya matunda. Embe zinaanguka tu, wewe ukiwa lindo okota embe unavyoweza. Ukirudi nyumbani, baba unapokelewa na vifurushi, watoto wataimba baba huyo katoka Rwanda na mkungu wa ndizi. Jamaa kando akasema, inaonekana kuwa lindo la mzee Mizengo Pinda linapendwa sana. Kwa ukweli wa Mungu, hii ni Kwaresma, lindo la mzee Pinda linapendwa. Sasa neema zaidi uwezamo usiku, mzee Mizengo Pinda anavuna matunda yake nyumbani, utarudi na vifurushi kedekede, utagawa hadi kwa majirani.
Tuwe na timu ambayo itakuwa inahangaika na namna ya kuongeza kilimo katika mkoa, lakini kuhakikisha kwamba mazao yanayopatikana vile vile yana impact kwenye afya ya mwana Rukwa. Tukipata katimu pale, wakaunda katimu kila wilaya, tukashuka tukaenda kwenye kata, tukaunda katimu kengine pale, yeye anaangalia vijiji vyake vile vitano sita kwenye lile eneo, lakini anakuwa support na watu watatu wanne wakumi. Twende kwenye kijiji pale tuone kama tuweze tukapata watu ambao wanaishi sasa na jamii yenyewe. Kuwe na kamnyororo kutoka juu, lakini baraza hili litakuwa ni baraza la serikali kuu vile vile. Kwa hiyo hata makundi hayo tunayoyasema utakuta basically mnachofanya ni kuchangiana mawazo, kuchangiana nguvu. Lakini nimesema bila kuwa na kamtiririko fulani kanako monitor na kufuatilia on a daily basis haya tunayoyasema kiapitishwa kwa mkuu wa mkoa, baraza linapata taarifa na sisi, kwa hiyo tunasema kumbe tunakwenda pamoja vizuri.
Katika dunia binadamu wenzangu wananichukia, sina ubaya rohoni mwangu, Mungu ananishuhudia. Binadamu wenzangu wananichukia, sina ubaya
Huyu jamaa aliyekuwa anasimulia ghafla akapitiwa na usingizi akalala, lakini wale jamaa watatu wapo macho. Baada ya jamaa kusinzia, MwAnA kWeTu huyu macho akilini mwake aliwatazama viongozi hao wawili waliotajwa na jamaa aliyelala, alafu akawatafakari kimya kimya moyoni, alafu akasema maneno haya: mchoyo na mkarimu, hao wote ni Wakristo. MwAnA kWeTu akasema moyoni tena, choyo ni tamaa ya hali ya juu, aidha kwa mali, uongozi au chakula. Hii ni tabia ya umimi, kukataa kuwapa watu wengine kwa maksudi kile ulicho nacho au wanachostahili kukipata kwa maslahi yako mwenyewe.
Najua hii ndio dunia, ukubwa wangu mengi nayavumilia, napiga konde moyo wangu, najua hiyo ndio dunia. Kuishi na watu kazi pale usipowajua, inahitaji ujuzi, mwanangu kuwatambua. Oh, kuishi na watu kazi.
Kumbuka jamaa huyu msimuliaji kalala na hawa jamaa wengine wapo kimya. MwAnA kWeTu anatafakari moyoni. Hapo hapo MwAnA kWeTu akakumbuka aya hii ya Biblia, atamanie kwa choyo mchana kutwa, bali mwenye haki hutoa wala anyimi. Hapo MwAnA kWeTu hana Biblia, anachokumbuka ni Agano la Kale tu. Jamaa bado kasinzia mno na wale watatu wapo macho lakini wapo kimya. MwAnA kWeTu akakumbuka simulizi moja ya Biblia katika Agano Jipya juu ya yule jamaa aliyemwomba Yesu amsaidie kupata urithi wake uliopokwa na kaka yake, nadhani baada ya baba yake kufariki. Yesu alimjibu kuwa mimi sijakuja kugawa urithi kwa watu. Alafu Yesu akasema, kumbukeni sana kujilinda na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika vitu vyake. Hayo yote yanamjia MwAnA kWeTu akilini, na jamaa bado kalala hadi anakoroma.
Wangu waliodhamiria nashindwa kuwafahamu nini walichokusudia, wanadhamira kabila gani? Wangu waliodhamiria, namshukuru mama malezi alonilea, nasibeba lawama, kweli ndiyo dunia. Namshukuru Mola kwa alichonitunukia, kweli kanipa mama katika hii dunia.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya makala haya kwa leo ni tatu tu. Kwanza, tabia yoyote ya kiongozi inayo tafsiri kubwa kwa jamii. Kama ni mbaya, ina madhara katika maamuzi makubwa ya jamii, na kama ni nzuri, ina faida kubwa kwa jamii. Shabaha ya pili ya makala haya pia ni kuonesha kuwa jamii ikiona jambo zuri au baya inalisimulia. Kwa hiyo tutende mema. Shabaha ya mwisho wa makala haya ni kumpongeza Mizengo Pinda ambaye nyumbani kwake hapo Dodoma MwAnA kWeTu hajawahi kufika, lakini kwa simulizi hii ya mabawabu hao sasa ameona amefika kimawazo, na ipo siku atafunga safari aende akale embe dodo. MwAnA kWeTu upo?
Maiusia wako nimeusikia, mai malezi yako yananisaidia. Oliwe.
Kumbuka tu nikijaliwa uhai nitasimulia mengi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.